Hello my good people, mambo vipi wapendwa, hamjambo, mnaendeleaje? Habari za toka jana? Hey. Nimefurahi sana kuwepo tena hapa nanyi, ninawapenda sana, ninathamini sana mchango wenu, ninakusihi tu pale unapoingia kwenye chaneli yetu usisahau kusubscribe. Kitu muhimu sana kusubscribe. Njia pekee ya kunisupport mimi ni kusubscribe jamani. Ninawasihi sana msubscribe chaneli yetu ili kwamba iweze kukua, platform yetu ili iweze kuwa supportive. Namna pekee ambayo unaweza ukanisupport mimi ni kusubscribe tafadhali. Nataka nizungumzie swala la maji ya mchele. Nimekuwa nikidokeza mara nyingi hapa maji ya mchele, maji ya mchele. Maji ya mchele jamani ni dawa nzuri sana, ni dawa ya asili ambayo inaweza kusaidia kuwatibu kuku wako, kuwaponya kuku wako. Fanya kama mchezo tu, kila unapoosha maji ya mchele, yahifadhi vizuri, alafu tafuta ule muda wanyang'anye maji ya kawaida unayowapatia labda au ya dawa. Kama umepatia ya dawa, acha wamalize. Wakimaliza maji ya dawa, wewe waekee maji ya mchele. Wawekee maji ya mchele. Na mtu amenitumia comment hapa nilikuwa naisoma. Maji ya mchele, utashangaa. Utashangaa yani mambo yatakavyokuwa yanabadilika kwa kuku wako. Okay. Kwa hiyo ukitumia maji ya mchele kuku wako watastawi sana. Kwanza maji ya mchele yana madini ya calcium na potassium. Maji yale unaoshia mchele yanakuwa white hivi, yana madini ya calcium na potassium. Lakini maji ya mchele yana DCP. DCP ile kazi inayofanya DCP ndio inayofanya kazi ya ndio nimekuwa nikizungumzia DCP. Kwa hiyo inasaidia sana. Lakini maji ya mchele yana vitamini, yanamfanya yule kuku kuwa na kiu, kuwa na hamu ya kula. Maji ya mchele yana wanga. Wanga unajua tena ile ni energy asili, nguvu asili ile ambayo inatokana na maji ya mchele. Yanampa kuku yule nguvu. Kama ambavyo unaona tunasema kwamba chakula hiki ni cha wanga, miogo, mahindi, kazi ya mahindi, kazi ya ugali kwenye mwili wako, kazi ya miogo kwenye mwili wako inakupa wewe nguvu. Ndivyo inavyofanya kwa kuku, kwa sababu mchele wenyewe ule pia ni wanga. Tunaelewana? Kwa hiyo maji ya mchele ukiyatumia yanakusaidia kwa huyo kuku pia kutengeneza mmeng'enyo rahisi wa chakula, kumfanyia yule kuku chakula kiweze kufanyiwa yani digestion kwa kuku wako kiurahisi zaidi, inasaidia sana. Maji ya mchele yani yana kazi nyingi. Maji ya mchele yana kazi nyingi mpaka nyingine nazisahau. Kwa hiyo unachofanya unayakusanya maji. Kwa mfano kuna watu ambao kwenye familia zao wanakula wali kila siku. Mimi kwenye familia yangu kila siku lazima wali upikwe. Lakini lazima upikwe ugali pia, kwa sababu wapo wanaopenda sana wali, wapo wanaopenda ugali. Kwa hiyo mimi wali nakula mara moja moja, lakini ugali mimi kila siku napenda ugali kiukweli. Kwa hiyo ninaweza leo nile wali, kesho nipike ka ugali. Wakipika leo wali, mimi napika na ka ugali kidogo. Kwa hiyo unachofanya maji yale unayakusanya. Unakusanya maji labda siku mbili, unahifadhi vizuri kama kwenye friji au sehemu salama ambayo hawezi akachacha. Yakiwa mengi kidogo unawapa. Lakini hata yale ya mara moja unayooshea mchele yale, unaweza ukayakusanya yale ukawapa kuku wako, wakanywa, yanasaidia. Wape kuku wako maji ya mchele at least mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki. Pale unapoosha mchele maji usimwage. Wape hao kuku. Yaani utashangaa kitakachoendelea. Maji ya mchele yanamsaidia kuku kuondoa aina zote za uharo. Uharo wote unaojua wewe. Maji ya mchele yanaenda. Sasa ili uweze kuprove ufanisi wa hayo maji ya mchele, wewe nenda kajaribu. Mimi si nimefanya, alafu nimekuletea hapa. Ili wewe uweze kuprove inaweza kusaidia kufanya hiyo kazi, wewe nenda kajaribu. Wow, niko kazini. Kwa hiyo unachukua maji ya mchele, unawapa kuku wako. Unachukua maji ya mchele, unawapa kuku wako. Alafu ukiona umefanikiwa, wewe njoo uniambie. Kazi zake ni nyingi mno. Kazi zake ni nyingi mno. Nimesema vitamini, wanga, lakini yanaleta nguvu. Kwa mfano siku umeingiza kuku wako au vifaranga, alafu hauna nini, hauna glucose ile. Maji ya mchele yana play part kama glucose. Inafanya hiyo kazi, lakini inaleta vitamini, ina madini ya kutosha, potassium, calcium, inasaidia sana. Inaondoa aina zote za kuhara kwa kuku. Inaondoa kabisa, yani inakausha kabisa. Kuku wako anapata nafuu kabisa, anapona na anapata kinyesi cha kawaida. So hilo tu nitaka nikuletee leo.
kuhusiana na masuala ya maji ya mchele. Wewe tembelea kwenye TikTok yetu, tembelea kwenye mitandao yetu mingine Insta na wapi, utakutana na hivyo vitu. Mimi nawapenda sana, nakuomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili mambo yetu yaende vizuri, sawa? Alafu tunakuwa na live kule TikTok kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3, hapo ndo huwa tunaanza. Tunaenda mpaka saa 6, wakati mwingine tunaenda mpaka saa 7. Maana siku nyingine darasa linakuwa la moto kweli kweli, tunaenda mpaka saa 7 huko. So we karibia kwenye channel yetu ya TikTok pale ili kwamba uweze kujifunza mambo mawili matatu. Sawa? Kumbuka maji ya mchele fantastic.